Mchungaji ambaye anakuja mbele yenu kama mchungaji wenu, nataka kumhakikishia ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo neema imetosha kwake ili Mungu amtumie kama chombo. Gagime ibarikiwe. Are you ready to be blessed? Uko tayari kubarikiwa? Pigia Mwenyezi Mungu makofi ya baraka. Alikuwa hapa juzi juzi tu, wakati nilikuwa nacheza hapa, mnakumbuka hiyo siku? Alinisaidia nikapata mwanamke, nilikuwa bure. Si ni mtu mzuri? Mtu akikupatia bibi si ni mtu mzuri? Wapi makofi ya mchungaji? We are so blessed, Pastor. This is none other than Pastor Dominic himself. Exactly. Yeah. Sasa mbona unapiga pole pole? Asubuhi ya leo nataka tukatae uchoyo. Ambia jirani wache uchoyo. Exactly. Mkumbushe tena, mwambie wache uchoyo. Ukisikia ni nafasi ya kupeana, peana kile ambacho uko nacho bila uchoyo, si ni kweli? Yeye ni mchungaji wa Manyatta Monthly Meeting katika Kaimosi Quarterly Meeting na katika hiyo ni meeting yetu ya Kaimosi. Siku ya leo ofisi ya General Superintendent na EAYM Kaimosi ilimtuma hapa kwa ajili ya nomination ya viongozi wa monthly meeting ya Gagime. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nadhani anaendeleza kutimiza majukumu haya. Kwa hivyo nafasi hii ako kwa jukumu la neno. Sema neno. Neno ambalo naenda kulihubiri ili nataka kulisoma kutoka Mithali mlango wa 30 mstari wa 24 hadi 28. Proverbs chapter 30 verse 24 to 28. It's okay. Inasema hivi kwa Kiswahili: kuna viumbe vinne vidogo sana duniani, lakini vina akili sana. Sisimizi, wadudu wasio na nguvu, lakini hujihifadhia chakula wakati wa kiangazi. Pelele, wanyama wasio na uwezo, lakini hujitengenezea makao miambani. Nzige hawana mfalme, lakini wote huenda pamoja kwa vikosi. Mjusi waweza kumshika mkononi, lakini huingia hata ikulu. Neno la Mungu libarikiwe. Karibu sana Pastor. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mnenaji amesimama kwa ajili ya kuzungumza na umati huu. Asante ni kwa sababu umesanya mataifa haya katika madhabahu haya ya Gagime, na ukisanya watu huwasanya na kusudi na baraka ambayo unaifahamu vyema, baraka ambayo inaenda kupitia kwa mchungaji kwa ajili ya Gagime, wacha ikatimie kwa sababu ya kila mmoja wetu. Anza na yeye, tamatisha naye, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sema amen. Nataka sasa tupige makofi ya kumkaribisha basi. Bila uchoyo, kumbuka hilo. Angalia jirani kama na uchoyo. Mama Damaris, mbona haupigi makofi? Mama Kamagero, sioni makofi yako. Bila uchoyo. Asante.
Ninajihisi kunyenyekea chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu ni kwa sababu Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Pastor, allow me to use this microphone so that nikitaka kusema siri ya kanisa inakuwa rahisi kuweka kando.
Exactly. It's okay.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Masiku haya yote nimekuwa nikifikiria kwamba I'm preaching in the city until leo wakati ambapo nimefika hapa, kumbe sikuwa nahubiri kwa city.
Amen. So jinsi ambavyo mmesikia, mimi ni Pastor Dominic Mseve, Friends Church Kisumu, quarterly meeting, Manyatta monthly meeting. Mungu amezidi kuwa mwaminifu katika maisha yetu na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo nafasi ambayo ametuwezesha. Na ninajua ya kwamba Bwana anakuita wewe. Hata siku ya leo jinsi ambavyo tumekuja kusimamisha viongozi, ninajua hata kuna mahala pale kunaye yule ambaye Bwana anaita kwa ajili ya hii kazi yetu. Haleluya. Yes, ni kwa sababu Bwana anasema ya kwamba kazi ni mingi, lakini watendaji kazi ni wachache. Mwaka huu nilianzisha huduma nyingine Maseno University, na tulianza watu wachache zaidi, lakini sasa hii naona hesabu inaongeza, hesabu inaongeza, na hata wamekuwa wakiniambia kwamba mchungaji, tunahitaji sasa pastor. Na nikiangalia naangalia, sasa natuma nani Maseno University? So if God is calling you even now that you may come up and stand for this ministry, rise up katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na ndiposa kama kunao wanafunzi watarajiwa, prospective students, mnaweza niona baada ya hii ili tukaweza kusajili wale ambao wanaweza soma Biblia pale Friends Theological College. If God is calling you, na nimekuwa nikiongea na pastor, aongeze mahali alipo, si ndio?
Amen.
Atoke sasa hapo penye alikuwa. So mnajua mlimpeleka akafika mahala fulani, si ndio?
Amen.
Naomba mumpeleke sasa afike kiwango kingine katika jina la Yesu, ili akaendelee kuwahudumia kwa neema ambayo Bwana ameruhusu katika jina la Yesu. Maana tunapoendelea kusoma maandiko ya Bwana na neno la Mungu, ndiposa hekima inaendelea kujaa katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba Bwana ametenga nafasi hiyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo fungua moyo wako kama anakuita.
Amen.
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 Now, nikiachana na ya shule, mimi zaidi kando na mwalimu, mimi ni mhubiri wa Kristo. Na leo hii ninataka tu tuangazie jambo kuhusu a winning team. Sema a winning team.
A winning team.
Yaani ni kundi ambalo linashinda, liko na uwezo wa kufanya na wanafaulu. Maana Bwana amewapa mafuta tofauti ambayo wanatumikia kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wasipokuwa na mafuta hawatafanya jinsi ambavyo Bwana amekusudia. Na ndiposa ni ombi yangu ya kwamba Bwana akasababishe kundi ambalo litashinda, tunapoliweka katika nafasi likaweza kufaulu, tunapolisimamisha likafanya kwa uwezo wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Najua Bwana aweza kuweka pamoja kama watu wawili, na watu wawili kuendelea wanatengeneza kundi, si ndivyo? Na ndiposa mara ya kwanza hapa nilikuja kutengeneza mchungaji kuwa kundi la kufanya kazi ya Mungu na uwezo na nguvu. Yaani ukisimama watu wakiangalia mbele na nyuma wanakuona, wanajua kunao ukamilifu, kunao ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kuna Suleimani, yeye wanamuita mfalme wa philosophy. Yeye aliangalia kwamba akaona ya kwamba kwa mambo kufaulu ni lazima kuwe na nguvu fulani ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiposa yeye alipewa jukumu fulani la kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. As he was given this particular responsibility, having have completed the opportunity, aliona ya kwamba hakika kunayo mambo ambayo yanawezekana kama uko pamoja na hekima ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi aliweza kuandaa material ya kuweza kujenga hekalu la Mungu, lakini naye Suleimani kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akamsaidia kujenga hekalu. Na ndiposa anataka kufundisha wana wa Israeli pamoja na mimi na mahala Tunapoongea kuhusu mambo ya winning team, ninataka niwafananishie ya kwamba mnapotaka kuelewa jambo hili ni kwamba kunao wadudu wadogo zaidi. Ikiwa tunaweza kujifunza kwao, basi tutapata nafasi ya kipekee ya kuweza kujisaidia katika maisha yetu.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba kunao nzige, na nzige hao ni kwamba kazi ambayo wanafanya ni kwamba wanakaa kama wafalme, lakini huenda wote kwa pamoja kwa kikosi moja, yaani wanatembea pamoja wakienda, wakitaka kutembea wanatembea pamoja, lakini wao ni viumbe wadogo zaidi, lakini wakiwa pamoja wanatembea kama jeshi lenye nguvu na uwezo.
Yes. Yes. Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Na tena wanasema ya kwamba kunao tena sijui kwa hii nyumba, can you see a lizard around here?
Wamejificha.
Lizard mnaita aje kwa Kimaragoli? Na huyu naye anaishi kwa nyumba hata ya kifahari. You can imagine a house built by billions of money, but you cannot look and see a lizard ikitembea ndani yake. Praise Jesus.
Amen.
Now we are saying, brothers and sisters, today, a winning team has got characteristics. Iko na mambo ambayo inaweza kufanya timu kuweza kushinda ama kufanya kazi kwa bidii. Jambo la kwanza ni kwamba a winning team has to plan carefully. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani timu ambayo inashinda ni lazima ikapange maneno yao vyema zaidi. Na wanapopanga maneno yao, hata wanaangalia mbele, wanaangalia kesho, wanaangalia baadaye, nini itakayotendeka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tukitaka kushinda kama kundi, wapendwa, ni ombi langu ya kwamba leo hii upokee neema ya kupanga vyema katika jina la Yesu Kristo. Maana ukipanga vyema, Bwana atasimama na wewe, atakufanya zaidi ya mshindi, atakuonekania, atakuinua katika jina la Yesu.
Amen.
The ants wanajua ya kwamba kunayo wakati ambapo tutakuwa wakati ambapo chakula hakuna, na ndiposa wanaanza kujipanga mapema.
Yes.
Nyuki ikianza kutengeneza asali, inajua ya kwamba asali hii itatumika baadaye kama chakula na tena kama uzao.
Yes.
Praise Jesus.
Amen.
Wale ambao ni wakulima, mashamba mnatayarisha wakati gani? Kama mvua inanyesha or in dry season?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo wanasema ya kwamba the ants prepare their food in summer, yaani wakati ambapo jua limeweza kutoka, na ndiposa inajua ya kwamba inafika wakati ama kutafika siku ambayo mvua itakuwa na nitahitaji kuweza kupanda na nitahitaji kutumia chakula hiki. Hata wale ambao wanatengeneza kuni wanazitengeneza wakati ambapo kunayo jua, wakijua ya kwamba kutakuja msimu wa mvua, wakati ambapo kuni hizi zitahitajika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anza kujiandaa mapema ili ukaone ya kwamba kesho ninahitaji nini, kama viongozi kesho tunahitaji kufanya nini.
Amen.
Si maajabu wapendwa, kuna watu wamekuwa kwa ofisi miaka 3, lakini hakuna kitu alifanya katika hiyo ofisi. Aliingia tu na leo imefika anatoka tu. Situombe hawa watu. Mungu aachilie roho ya kupanga, roho ya kupanga mambo ya kanisa, roho ya kupanga nyumba yako, roho ya kupanga maisha yako, Roho ya kupanga mienendo yako upange katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mbona hawa wanyama wadogo watushinde na hekima na maarifa? Mbona watushinde mahali pale? Sianze kufikiria kwamba Bwana nipe maono. Saa hii uko katika Februari, lakini inafaa kuwa unaona Disemba.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama bado uko tu na mimi hapa na uoni Disemba, uoni mwaka kesho, utakuwa unahangaika katika upangaji wa mambo yako ya maisha yako. Ndiposa unaweza zunguka mahali kwa muda mwingi kwa sababu hauna mpangilio wowote. Si Mungu atusaidie.
Amen.
Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Jambo la pili, a winning team choose wisely. Yaani kikundi kinachofaulu kinachagua mambo yao kwa hekima. It chooses its priority very wisely. They do not just do things haphazardly. Hapana. Wanachagua kwa hekima. Before make decision wanafikiria, wanaomba Bwana wasaidie, wanauliza Mungu tupe mwongozo. Hakika tunao uwezo wenyewe, lakini tunahitaji Bwana utusaidie kutoka mahali hapa ili tuende katika neema yako, katika jina la Yesu.
Amen.
Hamjambo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Na ndiposa tunasema ya kwamba kuchagua kwa hekima kunaweza kutusaidia kufanya kazi ya ufasaha. Ukitaka kushinda kama kikundi, ukitaka kufaulu kwa ndoa yako, ukitaka kufaulu katika maisha yako, kama uongozi, ni lazima tuchague kwa hekima jinsi ambavyo tunafanya uamuzi wetu.
Amen. Yes.
Lakini pasipo hekima tutaangamia.
Yes.
Pasipo hekima hatutafaulu.
Yes.
Ninakuombea roho wa hekima.
Katika Oh, hallelujah.
Bwana akuinue, akusaidie, akushindie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
A winning team, it has to be persistent. Sema persistent.
Persistent.
Yaani inafanya mambo yao kwa kuendelea na kuweza kuvumilia na kuwa mahala pale na kuonekana pale kila wakati. Those of us ambao tunafanya biashara, ukifungua mlango wa duka leo, ukae hapo kwa masaa na upotee tena, kesho usionekane, ukuwe tu hapo kidogo, hujaonekana. Wiki ifike, on a week pengine ulikuwa tu hapo 3 days alone. Customers wanaanza kufikiria, huyu hayuko serious katika hii business. Na hata wanaanza kusema, kama ni huko hatutampata. Ulikuwa unaenda kwa duka ya nani? Ya Msele. Kama ni kwa Msele, hutampata. So we are saying that a winning team, it has to be persistent in whatever it does. Inafanya mambo kwa kuweza kutilia mkazo ya kwamba inajua ya kwamba iko na mahala ambapo wanataka kufikia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kunao washirika ambao wanaweza kuja leo wakose Jumapili ingine, wakose nyingine ile. Yaani akionekana kwa kanisa on a special occasion, or sometimes anakuja technically. Unajua kama hata Mungu alitaka kukutumikia ama Bwana alitaka kujibu ombi lako, na wewe yani umejaribu tu umeshachoka. Washindi huwa hawachoki. Watu ambao wanashinda wanaendelea kujikaza, wanaendelea kujitia moyo, wanaendelea kujipa nguvu, wanakuwa wavumilivu, wanatembea kwa safari ya uvumilivu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndiposa wanafanyika kuwa washindi. Na wakati ambapo wanaona ushindi unakuja, Bwana anawapa nguvu mpya, wanaruka kama tai, Wapendwa, si upate hii nguvu ya kuendelea kutumainia Bwana.
Amen.
Wengine hata wamechoka kwa safari ya Ukristo, yaani umengoja kwa hii jambo, umeomba muda, umehesabu miaka mpaka tu umeona ya kwamba hii hali haiwezekani. Lakini siku ya leo Bwana anataka wale ambao wanaendelea kumtafuta, wale ambao wanaendelea kutembea kwa safari yake, ili akazidi kuwatendea katika neema ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes.
So we are saying a winning team. Praise Jesus.
Amen.
Tumesema mambo mangapi?
Matatu.
Matatu.
Yeah.
Jambo la nne, they commit themselves or they are loyal to the team. Yaani wanaajibika kwa ajili ya kikundi. Wao wanafanya kazi yao kwa upamoja, maana wanajua ya kwamba kunayo nguvu katika kuwa pamoja. They are very loyal to the team.
Yes.
Wachezaji wa mpira huwa hii ya miguu wanachezanga watu 11 na mmoja ndio huwa anafunga, na kabla afunge huwa amepewa mpira, na kabla mpira aipate mahali pa kufunga imetoka mahali. Na ndiposa tunasema ya kwamba hii timu ambayo inashinda, it's like a relay. Unapewa, unaanza, unakimbia, unapeleka mwingine, unampatia. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukifika mahala ambapo umepewa kijiti uende mbio upatie mwingine, siku nao viongozi ambao wanaweza fika mahali sasa nitakana akupatie kijiti akurushie. Sijui mahali umekaa unafikiria kupatia nani hiyo kijiti? Uko tayari kupatia mtu? Uko tayari kupatia mtu? Uko tayari kupatia mtu? Ama unaangalia tunasema hivi mimi sipatiani, nitapita tu mbio niende. Huyo huyu huyu katika jina la Yesu Kristo. Na najua ya kwamba Bwana atatupa neema hiyo kwa wakati ambao amekusudia.
Amen.
Working as a team, brothers and sisters, it builds us together. And as it builds us together, it makes us more than conquerors.
Amen.
Because we cannot win alone.
Yes.
Na watu ambao wanashindwa, watu ambao wanashindwa wapendwa, they cannot win. Kazi ya huduma inahitaji watu ambao wanastahimili, watu ambao wamejitoa. Utagharamika kwa ajili hata ya your own resources. Kanisa itakupatia na inakutuma Kaimosi, peleka report. Wapendwa, utatembea, utatumia pesa yako.
Yes.
Ni lazima ujitoe katika kazi ya Mungu.
Amen.
Na ukiinua mikono sema hapana, mimi hakuna siku utashinda. Hakuna siku utashinda. Hili kanisa ni lidogo hivi, lakini imani iliyo ndani ya hili kanisa ni kubwa mno. Na ndiposa tunaweza fanya mambo makubwa mno kama tukiendelea kusimama pamoja katika jina la Yesu. Si Bwana atupe nguvu ya kusimama pamoja katika jina la Yesu. Hata kama tuko village meeting moja, atupe nguvu ya kuwa kwa map ya yearly meeting katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Oh, hallelujah.
Na najua Bwana anaachilia hiyo neema. Anaachilia hiyo neema.
Katika jina la Yesu.
Anaachilia hiyo neema.
Oh, amen.
Usiregerege. Usiregerege. I desire to win.
Yes.
Desire to win. Mahali pa kazi tamani kushinda. Katika familia yako tamani kushinda.
Amen.
Maana Mwokozi Yesu atakupa uwezo.
Yes.
Amen.
Na Bwana atubariki.
Amen.
Naomba tusimame tuombe pamoja.
Hallelujah.
Baba, Katika jina la Yesu.
Oh yes.
Tazama, ona wapendwa wako Yesu wamekusanyika machoni pako Mwokozi.
Oh, hallelujah Bwana.
Bwana, wamevunjika katika mioyo yao, ni kwa sababu Bwana nafasi ambazo umewapa Kristo, wanahitaji roho wa ushindi katika makundi ambayo umewaunganisha nao.
Yes, Lord. Oh Baba. Yesu.
Wengine Yesu wamechoka, wengine wamepitia changamoto, wengine wamefika mwisho katika ndoa zao Bwana, katika mahali pa kazi, katika familia zao, katika kazi ya nyumba, katika kazi ya kanisa.
Oh Yesu. Oh Baba. Mungu. Oh Baba. Oh yes, Lord. Oh Baba. Oh, hallelujah. Wewe unaona.
Mwokozi wangu wamekuja, wanakulilia Yesu, wanalihitaji jina lako ya kwamba Bwana nena, nena tena, wape mafuta mabichi ya kuendelea katika jina la Yesu.
Wewe unaona Yesu. Baba. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Wape nguvu tena, wape uhai tena, wape uwezo tena, wape uwezo tena, wape ushindi tena katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes, Lord.
Bwana, usiwaache peke yao, watashindwa peke yao, watashindwa peke yao, watashindwa.
Hallelujah. Usiwache Baba. Oh Baba. Oh Yesu. Oh Yesu.
Wanakuhitaji mahala ambapo wanakungojea.
Oh hallelujah. Baba.
Yesu nena, Yesu onekana, Yesu tenda katika jina la Yesu Kristo.
Nena Yesu. Onekana Yesu. Tenda Yesu. Yes, Lord.
Bwana wa majeshi, Musa akakuja mbele yako akasema ya kwamba Bwana, usipoenda pamoja na sisi tutakuwaje tofauti na watu wengine?
Oh yes. Oh yes.
Na ndiposa Mungu akakubali ya kwamba uwepo wangu utaenda pamoja na wewe.
Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na leo hii Yesu tunatangaza uwepo wako Masia.
Hallelujah. Hallelujah.
Wacha ukaende na viongozi wako, wacha ukaende na watoto wako, wacha ukaende na watumishi wako, wacha ukaende na watumishi wako, wacha ukaende na wake wako Yesu, katika ndoa zao, mahali pa kazi, katika kanisa, katika uongozi, katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Tunakandamiza mtu wa kale asiyetaka watu kufaulu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Tunamkataa, tunamkataa, tunamkataa.
Oh, hana mamlaka. Hana mamlaka. Katika jina la Yesu.
Ewe adui, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo juu ya maisha haya, juu ya nyumba hii, hauna uwezo juu ya mume huyu, hauna uwezo juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Yes, Lord.
Bwana wa majeshi, maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yao, ya kwamba hawatafaulu, ya kwamba hawatasimama, ya kwamba hawatashinda.
Oh, yes. Yes.
Leo hii tunachukua mamlaka ya Kristo, tukitangaza uwezo, tukitangaza ushindi, ya kwamba kunayo matumaini, kunayo faida, kunayo uwezo.
Oh, Holy Spirit of the Lord. Roho Mtakatifu wa Mungu.
Kuanzia sasa wanasimama tena, wanasimama tena, wanasimama tena, wanasimama tena, wanapokea uhai, wanapokea uwezo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, Lord.
Oh Mwokozi wangu, si ni wewe Bwana, si ni wewe Bwana, si ni wewe Bwana.
Hallelujah. Ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu.
Si unaona machozi haya?
Ni wewe Yesu.
Si Bwana panguza, si Bwana panguza, si Bwana panguza, panguza machozi haya.
Ni wewe Yesu. Oh Baba. Oh Baba.
Si unaona uchungu huu Bwana? Bwana ondoa, Bwana ondoa uchungu uliojaa moyoni humu, ondoa Yesu, utepetevu huu Bwana ambao umejaa katika maisha haya.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh Baba. Oh, unaondoa Yesu.
Bwana ondoa, Bwana Mwokozi ondoa,
Katika Yesu ondoa. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Asante Bwana, asante Mwokozi, maana umetenda jambo jipya.
Asante Yesu. Oh, asante.
Hatutasalia tu jinsi ambavyo tumekuwa, bali Yesu tutasimama wima, maana umetenda.
Asante. Asante. Asante.
Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini.
Yes. Amen.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana katika jina la Yesu,
Asante. Asante. Salimia mchungaji unapokaa. Wale wamepata maombi mahali hapa, pokea baraka hizi katika mkono wa mchungaji.
katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. God bless you.
Neema yako.
God bless you so much. God bless you. Receive your miracle in the name of Jesus. May God strengthen you in Jesus' name.
Asante kwa yote umetenda.
In Jesus' name.
In Jesus name, katika jina la Yesu. Wacha Bwana kuongoze katika jina la Yesu.
Asante kwa yote umetenda. Asante. Asante kwa yote umetenda. Sema asante. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Oh, sema asante. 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 Nini baya? Kwa yote umetenda. Sema asante. Pigia Mungu shangwe na vigelegele kwa yote ambayo ametenda. Baraka ya neno. Thank you very much. Kanisa tumebarikiwa. Kanisa tumebarikiwa. Shangilia kwa hizo baraka. Shangilia kwa hizo baraka. Shangilia kwa hizo baraka. Yes. We speak a blessing to you, servant of God, Pastor Dominic.
Thank you for listening to today's message. Kindly subscribe to my YouTube channel at Pastor Lyazura Japheth. You can like and share for more messages. I'm also found on other social media platforms like Facebook, TikTok, and Instagram. Be blessed. Shalom.